Sabra Suleiman Kiwanga ni mtoto wa Mzee Suleiman Omar Kiwanga Kurasini, Dar es Salaam. Nimezaliwa hospitali ya Temeke, Dar es Salaam, na nilianza shule ya msingi Kurasini iliyopo Dar es Salaam. Pia nikajiunga na sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne Bahari Beach Secondary School. Baada ya hapo nikajiunga na chuo cha uhasibu TIA kilichopo Singida. Nilimaliza diploma yangu nikaja kujiunga na degree chuo cha uhasibu TIA Dar es Salaam. Nimemaliza masomo yangu salama. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote na kunipa uzima. Pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa wazazi walionilea vyema na kunisomesha mpaka hapa nilipofikia. Napenda kushukuru wazazi wangu kwa yote ambao wamenifanyia na kunipa malezi bora. Mr. wangu nilikutana naye mjini, akapenda kampani yangu. Tukaungana, akaomba namba yangu ya simu nikampatia. Tukawa tunawasiliana, akawa ananisumbua sana, tulienda muda, miezi ilipita, baadaye nikabidi nimkubalie. Kwa hiyo nikawa naye tukaanzisha mahusiano. Mungu akajalia ndo mpaka hapa ilipofikia. Mr. wangu ni mtu mpole, pia ni mtu anayependa kukasirika kwa haraka. Lakini ninachompendea, ananipenda na ananijali. Nampenda sana. Nashukuru kwa hilo, namshukuru Mungu kwa kunipa mtu aina hiyo. Napenda kushukuru wakwe zangu, ni watu wanaonipenda na nashukuru kwa kunikubali kuwa mkwe wao, kujiunga katika familia yao. Wananipenda sana na wako pamoja na mimi kwa kila jambo ambalo napitia. Plani yangu kuhusu maisha ya familia yangu, tumepanga mimi na mwenzangu tuwe na watoto watatu Mungu atakapotujalia kupata watoto. Ila ikizidi pia ni heri ya Mwenyezi Mungu, watoto ni baraka katika nyumba. Oh, nafurahi sana siku hii sababu ni siku yangu ya pekee na nashukuru Mungu kwa kufika hii siku. Yani nafurahi sana na nina furaha ambayo sikuwahi kuwa nayo katika maisha yangu. Nafurahi sana, namshukuru Mungu kwa hili jambo. Napenda kuwatoa hofu wakwe zangu kwamba kijana yao ambaye ni mume wangu mtarajiwa yuko katika mikono salama, na namuahidi mume wangu mtarajiwa nitampenda, nitamheshimu, nitamjali na nitamthamini katika maisha yetu yote ya duniani mpaka mwisho wa maisha yetu. Napenda kushukuru kamati yangu kwa maandalizi ya shughuli hii. Nawashukuru sana kwa sababu bila wao shughuli isingefana. Ila wamesaidia kuandaa mpaka shughuli imeenda vizuri. Mungu awabariki. Pia napenda kuwashukuru familia yangu akiwepo baba, mama, kaka zangu, dada zangu na ndugu zangu wengine kwa kufanikisha swala hili la leo. Napenda kushukuru rafiki zangu, napenda kushukuru wageni waalikwa, pia napenda kushukuru watu wote waliohudhuria katika shughuli hii. Napenda kuwashukuru sana kwa sapoti yao. Mungu awabariki na awazidishie. Leo ni siku yangu, siku ya furaha, mmekuja kujumuika pamoja nami. Napenda tule, tunywe, tusherehekee pamoja. Asanteni sana.
How long will I love you? Long as stars are above you, and longer if I can. How long will I need you?
Mimi kwa jina naitwa Selemani Omari Kiwanga, mzaliwa wa mkoa wa Morogoro. Kwanza kabisa naomba nisalimie salamu aleikum. Baada ya hapo, naomba nitoe shukrani zangu nyingi sana na za dhati kwa majirani zangu, ndugu zangu pamoja na watoto wangu kwa ushirikiano wetu katika kufanikisha swala zima la shughuli ya binti huyu. Binti huyu ni binti yangu wa pili kutoka mwisho. Alizaliwa mwaka 1989 hapa hapa katika nyumba hizi isipokuwa ni nyumba ya hapo mbele tu. Nimemlea tukiwa na marehemu mama yake. Bahati mbaya mama yake mwaka 2009 Mwenyezi Mungu alimuita. Nimebaki nayo mimi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, Nilinuia kumfikisha mahali ambapo amefika. Amesoma mpaka amemaliza chuo mwaka huu. Baada ya kumaliza chuo akasema amepata mchumba. Basi tukawaambia upande wa pili kwamba kama ni kweli basi tuwaone hapa. Wakaja tukawaona, tukaelewana nao. Kwa hiyo mpaka hadi sasa shughuli zilipofikia hapa, nasema zimefikia hatua ya mwisho mwisho sasa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hayo. Mimi nimefurahi. Furaha yangu inanijia kwa sababu nilimwambia asome kwanza na akakubali kusoma kwanza mpaka amemaliza. Sasa anaweza akaolewa, masuala mengine yatafuata kidogo kidogo hapo baadaye. Naomba nirudie tena kuwashukuru majirani na ndugu wote kwa ujumla. Nawashukuru sana sana katika kufanikisha swala hili. Pamoja na mazungumzo yaliyotangulia, naomba sasa nitoe shukrani zangu kwa kamati iliyoshughulikia masuala mazima ya shughuli hii mpaka kufikia hapa leo, chini ya uwenyekiti wa Bwana Tito Golani. Nawashukuru sana, wamekuwa shupavu, walijitolea kwa hali na mali, kwa michango yao na hata michango ya shughuli yenyewe ilivyo. Hawa ndio waliowezesha kufanikisha shughuli hii mpaka hapa ilipofikia. Lakini pia naomba niwashukuru wageni wote waalikwa. Bila ninyi shughuli hii haingekuwepo, kwa sababu kwanza mmejitolea michango yenu na hatimaye tumefikia hapa leo. Mwenyezi Mungu awazidishie kila laheri kwa kile mlichotoa, basi Mwenyezi Mungu ajazie sehemu iliyopungua ili mrudi katika hali zenu ambazo mlikuwa nazo hapo mwanzoni. Lakini napenda pia niwashukuru kwa upande wa waoaji kwamba ni furaha kubwa kuungana tukawa familia moja. Cha msingi, ndoa mara nyingi huwa zinajengwa na wazazi. Mimi na ninyi, busara zenu au busara zetu ndizo zitakazofanya ndoa hii iendelee kudumu milele na milele. Na waombeni pamoja na mimi mwenyewe tuiangalie sana hii ndoa, tusije tukawa chanzo cha ndoa kuifarakanisha. Tukijenga sisi basi watoto watakaa tu. Yapo mambo ambayo hawa watoto bado hawajajua na inabidi sisi hapa ndo tuwaelekeze wayajue, namna gani mtu anatakiwa kuishi na mume na namna gani mtu anatakiwa kuishi na mke. Naamini mambo yatakwenda sawa. Na watakieni kila laheri, tufanikishe swala hili kwa pamoja, na umoja huu usivunjike, uendelee hadi hapo Mungu atakapoamua mwenyewe.
Naitwa Mrs. Kiwanga, ni mama mzazi wa bi harusi yetu wa leo. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tulipoanzia mpaka leo hii. Pili, napenda kumshukuru binti yangu kwa kutupa heshima ndani ya familia yetu. Kwa kweli nina furaha kubwa sana Kwa binti yangu kuniletea mkwe. Yaani ni furaha ambayo haina kifani kuniongezea mtoto wa kiume kwenye familia yangu. Na furaha kubwa mno. Kwa kweli nina furaha sana binti yangu kuniletea mtoto wa kiume. Nimefurahi sana sana. Na pia nashukuru majirani zangu kwa usimamizi wa shughuli hii mpaka hapa ilipofikia.
How long will I love you? As long as stars are above you, and longer if I can. How long will I need you? As long as the seasons need to follow their